Namna gani ambavyo Qur'an ilivyoteremka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama arifati awwalu ma nazala wa akhiru ma nazala, kama vile una utambuzi kamili, unafahamu kwamba ni sura gani iliyokuwa ya kwanza kuteremka na sura gani iliyokuwa ya mwisho kuteremka, ni aya gani iliyokuwa ya kwanza kuteremka na aya gani ilikuwa ya mwisho kuteremka. Tumefahamiana vizuri? Lakini kujua asbabu nuzuli, sababu ambazo zilizopelekea hii Qur'ani kufanyaje, kuteremshwa. Tumefahamiana vizuri? Lakini min hadhihi almabahith tastati'u an ta'rifa ma hiya almakki au almadani. Tumefahamiana vizuri? Kupitia tafiti hizi zinakutengeneza wewe kujua ma hiya almakki au almadani, ni aya gani zilizoteremka Makka na aya gani zilizoteremka Madina, ni sura gani zilizoteremka Makka na sura gani zilizoteremka Madina. Kwa mfano, jamii suwar allati tatahaddathu an al-aqidati al-islamiyya, sura zote ambazo zinazozungumzia juu ya mfumo wa itikadi ya imani ya Uislamu, nazalat fi Makkah al-Mukarrama, zimeteremkia wapi? Zimeteremkia Makkah. Wa jamii suwar au al-ayati allati tatahaddathu an ash-shari'ati al-islamiyya wal khidma al-ijtima'iyya wa ghayriha min al-ulum nazalat bil Madinati al-Munawwara, zimeteremka wapi?
Madina. Madina.
Zimeteremka Makka, zimeteremka katika mji wa Madina. Kwa hiyo kupitia mabahithu fi ulumi al-Qur'an al-Karim tastati'u an tumayyiza baina al-makki wal-madani, unaweza kutambua na kuchambua kwamba hii imeteremka Makka na hii imeteremka wapi?
Madina.
Imeteremka Madina. Wa taarifu basita, na taarifu iliyo nyepesi zaidi ni kwamba kullu ma nazala qabla al-hijra fahiya makki wa kullu ma nazala ba'da al-hijra fahiya madani.
Madani.
Tamam kida, kwamba kila sura au ayati ambazo zilizoteremka kabla ya hijra ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji wa Makka kwenda katika mji wa Madina zinaitwa aswaru au alayatu al-makki, zinaitwa aya zilizoteremkia wapi?
Maka.
Tumefahamiana vizuri? Wa kullu ma nazala ba'da al-hijra
Madani.
tusamma al-madani. Tumeelewana? Na kila aya zilizoteremka katika mji baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka katika mji wa Makka, si ndivyo? Yani baada al-hijra inaitwa nini? Inaitwa madani, walau kana nuzulihi bi Makka au khariji Makka. Tunafahamiana vizuri? Wa tusamma al-makki hata wa in kana nuzulihi fi al-Madina au fi ghairi Makkah al-Mukarrama. Madam Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hajahama kutoka wapi? Kutoka katika mji wa Makka, hiyo itaitwa nini? Itaitwa Makki. Wa madam Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameshahamia katika mji wa Madina, na hata kama aya hazijateremka katika mji wa Madina ikateremka katika mji mwingine, katika eneo lingine,
Madani.
itaitwa Madani. Tumefahamiana vizuri?